Safari ya Mheshimiwa Fred Matiang'i hivi leo imeweza kukamilika hapa mjini Kisii, ambapo hotuba kubwa zimeweza kufanyika katika uwanja wa Kisii Stadium, ambapo maelfu ya watu waliweza kufika na kuweza kumkaribisha nyumbani Mheshimiwa Fred Matiang'i. Hapa na wazee wangu wa nguvu ambao wanaenda kupeana maoni kuhusu safari ya Fred Matiang'i hapa Gusii na wanatarajia nini, tunapoanza na kaka huyu. Habari yako?
Tuanze na huyo. Mzuri sana.
Habari ya leo?
Salama sana.
Fred Matiang'i amefika.
Yes.
Maoni yako?
Fred Matiang'i tumemkaribisha Kisii na hiyo ndio safari ya mwanzo ambayo tulikuwa tunaitarajia. Yeye mwenyewe ametamka kwa matamshi yake kwamba alikuwa na nia. Sisi tulikuwa tunamshuku, lakini saizi amesema hadharani kwamba kumbe tulikuwa tunamshuku kiukweli, na tunakubaliana na tunamshika mkono. Sisi kama wananchi tumekuwa tukisema kwamba afadhali ya Musa, heri ya Musa kuliko ya Firauni. Musa sasa ndio huyu tumenamkubali. Miaka 2 iliyopita tulikuwa tunasema tulikuwa tunajiuliza tutakuja kustaajabu hii ya Musa. Sasa ndio hii sasa tumekuja kumweka mbele na yeye ndio tutamsupport mpaka mwisho. Kila mwananchi ni afadhali achukue kadi yake ya kura aweze kujitambulisha wakati utafika 2027 tuweze kumuondoa huyu jamaa. Huyu. Sisi hatuna ubaya na yeye, yeye ni vile ametufinya kimaisha, na sisi wenyewe hatutabaki tukisema tukinyamaza, lazima tujiamue.
Kija hapa rafiki yangu, maoni yako kuhusu safari ya Fred Matiang'i maeneo ya Gusii.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Isaac Obwaya. But pale YouTube mi ni musician pia, ukitaka kunipata utasearch Jimmy Kado. Kwa safari ya Matiang'i leo ndio siku ya kwanza kufika huku Kisii. For the first time ameonekana ground huku kwetu, tumemkaribisha sisi wote. So ile kitu ningeweza kusema katika hii safari ya 2027, naomba Wakenya wote kwa jumla. Najua saa hii mumeona vile hii situation yenye tunapitia saa hii, gharama ya maisha imekuwa ni mbaya, Mkenya wa kawaida ameumia vibaya sana. So Matiang'i kurudi kwake ni kutukomboa sisi kama Wakisii pamoja na Wakenya kwa ujumla. Sasa ningeomba kumpigia wito kwa Wakenya wote, ikifika 2027 kila Mkenya aende ajitokeshe kwa debe ampigie, kwa sababu yeye ni mkombozi, atakuja kutusaidia sana na sana.
Ni maoni ya wakazi wa hapa mjini Kisii ambao wanazidi kupeana hotuba zao, maoni yao kuhusu Fred Matiang'i. Nakibona ano momenyo Kisii.
Mbuya mono, mbuya mono. Inche nomomenyi o Kisii.
Safari ya Fred Matiang'i nakioranye kwanera.
Ase omotazamo one ndatebe ng'a Fred Matiang'i ni mtu ambaye amewahi fanya kazi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo anayo historia na watu wanafahamu vizuri, wawe Wakisii, wawe Wajaluo, wawe Wamasai, wawe Wakikuyu, wanafahamu kwamba ni mtu ambaye akipewa nafasi anafanya kwa njia yake. Kwangu naonelea kwamba akipewa nafasi ni mtu ambaye anaweza leta mabadiliko hususan Kenya. Kenya hii watu wengi wenye wamesoma wamehangaika sana, hawapewi nafasi yenye wanastahili kupewa kwa sababu ya ufisadi. Wamo viongozi wazuri, lakini sasa wamemezwa na ufisadi, na hii ndio muda wa kipekee ambao utatokeza kubadili Kenya iwe Kenya ambayo ni kielelezo ya wote.
Katika safari hii ya Matiang'i na hotuba yake huko chini, amesema kwamba yupo tayari. Na kwa mtazamo wako, umati mkubwa wa watu ambao umejitokeza katika kumkaribisha Matiang'i, hiyo ina ishara gani?
Kwangu wale watu wenye mimi nilishuhudia ni watu wenye wamehitimu umri wa miaka 18 kuzidi, kumaanisha kwamba ni kura. Hii ni ishara kwamba Wakenya wako naye kwa dhati, watamunga mkono, tutaombea na wawe na umoja ambao utawezesha Kenya kuwa taifa ambalo ni ya kujivunia.
Abantu mbarokonyora bateba ng'a Matiang'i tagocha, nki orabatebi?
Iga nosobo ng'aki orabe toika seino.
Ni maoni tu ya baadhi ya wale ambao wanazidi kupeana mahojiano haya na kuweza kusema safari ya Matiang'i imekuwaje. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Safari ya Matiang'i kwako imekupea nini?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu sisi kama Wakenya ni furaha kwetu kuweza kumpokea ndugu yetu ambaye ni Matiang'i. Matiang'i anajulikana ya kwamba yeye ni mchapakazi alipofanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hivyo basi tuna imani ya kwamba akipewa hiki kiti cha urais ataweza kunyorosha kazi sawa sawa. Venye watu sasa wamejaa hivi inaonekana ya kwamba watu wamejitolea kumsupport na tuko na imani ya kwamba atashinda hiki kiti.
Kura zikipigwa na pengine Mheshimiwa Matiang'i awe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, ni kitu kipi kile ambayo tarajia abadilishe cha kwanza?
Kitu cha kwanza ambacho kinaleta changamoto Wakenya kinafanya Wakenya mpaka saizi wamechoka na hii serikali tuko nayo ya sasa ni mambo na ufisadi. Ufisadi ndio umetukandamiza. Sasa tunajua na Wakenya wana imani ya kwamba akiingia ataweza kunyorosha sawasawa wale watu ambao ni wafisadi wanaweza kufanya nini? Kushikwa na kupelekwa na kufunguliwa mashtaka. Si eti sasa unaendelea kuunga mkono mambo na ufisadi. Hilo ndilo jambo kuu ambalo tunaaminia ya kwamba anaweza kulitekeleza akiwa rais.
Kutoka leo kwenda mbele, tutarajie nini kumhusu huyu Matiang'i?
Kutoka leo kwenda mbele, kitu tunatarajia ni kwamba anaendelea sasa, anaendelea kutia mizizi kote, kwa sababu leo Kisii imeamua ya kwamba yeye ndiye itamuunga mkono. Hivyo basi hata makabila mengine yameona, hivyo basi na wao tuna imani ya kwamba wataweza muunga mkono kwa sababu wanajua ya kwamba ni kiongozi ambaye amejitolea kusaidia hii nchi.
Mpendwa, ni maoni tu ya wakazi wa maeneo haya ya Kisii ambao wanazidi kupeana maoni yao kuhusu safari wa Mheshimiwa Fred Matiang'i. Kumbukwe hapo awali safari hii ilianza mida ya asubuhi kuanzia Chebilat ikaingia maeneo ya Kijauri, hotuba pia zikafika katika maeneo ya Keroka, hotuba fupi ikafanyika pale Keumbu, hotuba zingine zikafanyika pale Kisii roundabout, na hotuba kuu na ya mwisho imefanyika katika uga wa Gusii Stadium. Tunapozidi kutafuta maoni kuhusu wakaaji wa maeneo haya ya Kisii kumuhusu Fred Matiang'i, tunaomba kwamba tutaweza kuwaletea. Get the Point Media, take a step forward.
Asante sana, hiyo imetosha. Sasa kwa sababu ya muda, ningependa kumuita Mheshimiwa wa Bomachoge Borabu, Mheshimiwa Barongo.
Nataka kuwauliza wananchi wa sehemu hii yetu ya Gusii, nataka kuwauliza swali. Mumependa Matiang'i? Mumependa Matiang'i? Mutachukua kura? Mutachukua kura? Mutapatia Matiang'i kiti? Nikisema Gusii power, mnasema Matiang'i. Gusii power! Gusii power! Matiang'i wapi? Na wengine wapi? Asante sana. Jina langu Barongo Badia, mbunge wa Bomachoge Borabu.
Asante sana Mhesh. Na sasa ningependa kumuita Mheshimiwa wa UDA ambaye ameungana na sisi, ni nominated senator, anaitwa Gloria Orwoba.
Haya, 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 mnaniona hapa? Mnaniona hapa? Wamama wako wapi? Wamama mko wapi? Na sisi pia tumesema tunaingia ndani. Hebu nione wamama kwa mikono mahali muko. Hebu nione kwa mikono. Omogambi, tunakwambia wamama tunatafuta nyumba ambaye tutaishi kwa amani. Ama sio? Ama sio? Tunatafuta nyumba ambaye wamama wataishi kwa amani. Na tunasema hiyo nyumba kama ni Matiang'i ako nayo, wamama tuko nani? Tuko ndani. Wamama tuko wapi? Tuko ndani. Tuko wapi? Tuko wapi? Haya, kwa majina naitwa Gloria Orwoba Inche Korubobasi. Nyasaye abasesenie.
Asante sana, asante sana. Mumaete muntu okuroga na tipiti gavana. Tipiti gavana. Mumanyete murefu. Mumanyete murefu. Murefu tenene sema mpiga to yotena. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Haya, haya. Hata kama tulikuwa tumeongea kule juu, ningependa tu kuwatambua kwa majina. Mheshimiwa Onchoke yuko nasi hapa, Mheshimiwa Josh Nyamoko yuko nasi hapa, spika wetu wa county hapa yuko nasi hapa, deputy governor wetu Kisii County Obebo yuko nasi hapa. Tuko na ma MCA wengi. Mheshimiwa ambaye anaitwa Monyenye yuko nasi hapa, ambaye ni mheshimiwa wa hapa. Mheshimiwa Duke Nyarango wa hapa yuko nasi hapa. Sasa ningependa kumuita seneta wetu wa Kisii.
Ngoja kidogo basi. Mbuyamole, mko sawa? Ningependa kusema hivi, Mheshimiwa Rais tunayemtarajia, Mheshimiwa Matiang'i Fred, gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati, seneta wa Nyamira, gavana wa Nyamira na wageni wote, nisikize tafadhali, ndugu zangu vijana, nataka munisikize kwa sababu nataka wale wako Nairobi watusikie. Sababu yetu kuja hapa, tungependa kuonyesha Wakenya kuwa tuko tayari kuwania uongozi wa nchi hii, na yule ambaye tumemchagua ni kijana yetu anaitwa Fred Okengo. Haya, wacha mtangoja kidogo, wacha nimalizie kwa kuzungumza kwa Kizungu. Your Excellency Matiang'i, Mheshimiwa Rais tunayemtarajia, I want to speak this in English so that other Kenyans can see and hear what we are saying. We love Kenya. We were born here. We love everybody in our republic. We want a good country. We want a country that is fair, a country that respects young men, a country that takes students to school. Mwegwete, Kilele. Let me finish by saying this. We expect that Fred Matiang'i will fight for us and fight for all Kenyans. We believe he's qualified and he is a good man. So before I finish, let me pray. Mwenyezi Mungu uwabariki hawa wote wamekuja hapa leo. Umbariki Mheshimiwa Matiang'i, umbariki Mheshimiwa Arati, umbariki Mheshimiwa Nyaribo, umbariki Mheshimiwa Omweri, umbariki ndugu yangu Kibagendi. Nami mje.
Haya, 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 haya. Abantu baminto mogogete more nomogoko bono ntaetendete seneta yaito ya Nyamira Okongo Otengo.
Nazungumza kama wakili na mimi nazungumza kama senior counsel. Tunataka kusema kwamba kuzungumza kutoka Gusii Stadium kwa sauti moja kama Boma Gusii, wanaume waonane kwa da. Hatutaki fitina yoyote kwa kijana yetu. Tunakubaliana hiyo? Tunakubaliana hiyo? Sasa mimi nataka Kenya yote ione kwa mkono. Wangapi wanasema ule ataongoza jamii ya Wakisii?
Mumaete gotuoma, mumaete gotuoma, nakobori na Matiang'i tuoma na kimokoiraneria. Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, ebuno magongo. Matiang'i tuoma, Matiang'i tuoma, tuoma Ruto, ebune birenge. Asante. Sasa ningependa kurudia kuwaita wajumbe wale ambao wako hapa wasimame hapa wasalute. Mheshimiwa Charles Onchoke kutoka Bonchari, simama wasalute. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Joash Nyamoko, Mheshimiwa Wilkins.
Akuelekeze, akupe hekima. Haya, kwa heshima kubwa na kwa vigelegele tumkaribishe gavana wetu wa Nyamira, Bwana Nyari.
Tarakwana magana beroka. Tarakwana magana beroka. Tangu nizaliwe sijaona hii stadium imejaa kama leo. Nawapigia asante. Mmekubali asante. Pili, mnataka Matiang'i aulize upresident? Inua mikono muonyeshe. Ya mwisho, tupatie ruhusa aende kutafuta marafiki watusaidie kwa hiyo kazi ya president. Kama mmekubali, inua mikono. Asante sana.
Haya, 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 haya vijana, haya, kabla sijaongea, wacha niwaite spika wa Kisii, tafadhali simama, weka mkono. Mheshimiwa Babubasi, Mheshimiwa Babubasi Obiri alikuwa hapa, sijui yuko wapi. Haya, spika wa Nyamira pia yuko hapa, lakini mko wawili nyinyi, hawa watu wamalize fitina yao huko. Haya, haya, sawa sawa. Haya, haya, nipe dakika moja. Gusii hoye! Gusii hoye! Mnikubalie niseme mambo matatu peke yake. Yule anapiga tarumbeta, tafadhali unisikize. Kitu ya kwanza, leo Mheshimiwa Matiang'i alikuwa amekuja nyumbani, akuje aone wananchi wa nyumbani. Mheshimiwa Matiang'i, hawa hawajalipwa hata ndururu kuingia hapa. Mimi naomba ndugu yangu Fred Matiang'i, tunataka tukwambie, toka tembea Nyanza, Tembea Rift Valley, tembea Coast, tembea Central, tembea Eastern, tembea Western, tembea Northeastern, tembea Nairobi, na uhakikishe umeongea na viongozi wote wa nchi yetu, tuhakikishe kwamba tumetengeneza Kenya ambapo sisi pia tunaketi katika meza ya uongozi. Lile peke yake nataka niseme, nataka niwaulize watu wangu, tafadhali, tukielekea mbele tuheshimu viongozi wote wote, lakini haya, nimewasikia, lakini nataka niseme hivi, nyinyi vijana ambao mpo hapa mnajua Kisii, nikubalie niongee kwa keke Gusii. Gusii gaiga Manyamira Nyamira abantu babwate chikura ebale 400,000. Abantu bawake kura Nyamira n'abantu 200,000. Aiga Kisii County tobwatete chikura 700,000, abantu bawaka chikura 400,000. Abantu bamito mnamokorunga abasae risasi tobwate erimo nekura yoka toiwanene egento kyomwerio agusi nintagete mbasabe maete ntwabwate omogaka Nyachae tokamotubekera eraundi eye mnatogotubekera Matiang'i ntagete mbasabe mwensi osowanje kwaino monto onde bwensi otaake ekura ong'ani korugusi omanye orosana ime ekiara sababu teiyo montegere sababu teiyo etari wake ekura koganyete chibesa chichensa ntogosekera naende Liberia, ense ya Liberia, e president ya Liberia anaitwa Mkisii nomogusii. Abagusii baminto bari Liberia nere kabira enene pi iga abagusii tore ense eye tore abange eraundi yaikire naintwe togotacha emesa igoro toigwanene mong'anche bono aba MCA nimaete ng'a aba MCA morega abange mono beka okoboko igoro ba MCA abange sana mbuya mono, thank you. Na aspirant abange mbarega iga babajumbe obo seneta tindaro monto naro yo nero taete kuboria obogabana inchuo muchando toito mo wanja achiche abwate chiri abwate tiga narageria abantu tiga chiri abwate omwero mong'anchire nintagete omosiki wekera okobekwa nintagete abantu bamanye na noatore gusia toigwanene. Lakini Mheshimiwa Fred Matiang'i, Senator, wachana na mheshimiwa wetu President. Mheshimiwa, nataka nikuombe tafadhali, kwa sababu wewe now you have not even become a candidate. There Many other people will come out, including the sitting president. Tunataka tafadhali, you be focused, don't be distracted, don't look back as something may be. Kwa hivyo tafadhali, my brother, ya ensa maje relax. Ruto must go wateri matuka mange. Lazima to make sure twabwatire kura. Mtotera musa kusema yebo. Mheshimiwa Fred ntagete nkoboria samaskani amanene nimaete ng'ankoira nori goching'umbu ochigokore gasi naende metenyebere oiranega tegerera binto mbiang'ora nsagesa bikore nimaete bono abasayansi nko babara abange koru north mpaka south, koru east to mpaka west. Kabomo ng'aini totare sabari yamo to make sure twanyekorire mutuga muna bono manyange serikali ebwate GPS 52 mbono arwana nkanyoro oyo mubieke manyanga abawaziri bare barenga emerongo ebere enseme eyemo ebwata karibu 10 kaki mutagwancha naintwe tonyore. Mwisho, kwa wale ambao wananisikiza kwa Kiswahili, nasema hapa Kisii sisi tumeamua safari, tumetoa ndugu yetu Okengo Fred akutane na kila mmoja ambaye anagombea kiti, na sisi hatutatusi mtu yeyote. Tukielekea mbele, tunataka kila kabila, Wakisii, Wajaluo, Waluya, Wakalenjin, Wakikuyu, Wapokomo, Wamasai na kila kabila wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa. Maite nganye tobeke musikio muyaigo ndente umheshimiwa Oito tegerera o president yaito etukwanere Mheshimiwa Kibagendi, thank you, you have been consistent. Mheshimiwa Onyonka no maite segi kwa bekire Gendelera entagete Mheshimiwa Nyamoko. Mheshimiwa Nyamoko, Mheshimiwa Nyamoko oyo n'omuntu UDA, lakini nero nda bajumbe noarega omong'ina oyo Gloria nomo senator UDA, lakini noarega igomoroche ebintu mbuya omheshimiwa Onchoke noyo UPA notore nere ng'anje Mheshimiwa Isaransa aya bwana president lazima nkorete na style Nyamira na abakoganya mo wanja boigo bono nkisi itore ng'anchere. DJ, nataka nimlete Mheshimiwa Fred Matiang'i atusalimie. Ni wangapi? Mheshimiwa Fred, karibu.
Haya, abantu baminto mbuya more, Kobasaba iga nonye mbari babwate chivuvuzela bono totegerere montegerere. Abanto baminto ritang'ani iga nkoira engaki eye iga kobakera mbuya mono abanto baminto mwensi pi. Abagusii baito abanto baminto igo mbanchete lakini obwanchani mwang'orokiri inche na abarai baito nobwogokumia Nyasaye abasesenie. Naende igo ngwakera Nyasaye mbuya mono twanyorire ribaga twaumeranire iga omonene nere otoraire korwa 2022 ekero twarwete emeremo ya serikali tukagenda gokora emeremo ende isiko. Abanto baminto mwagenderere na obwanchani rioka mokona kobori ng'a Matiang'i ngai achete achete bwaterana igaa. Bono igo nacha ase eng'encho ya chisababu isato abanto baminto. Esababu entang'ani buna momanyete inche igo naetwe emeremo ya serikali ngarocha ngarusia egoti na esati ngasusura egasi iga emiaka 10. Ekero yaera na abande mbachete bare eserikali barororo mbabwate riteng'o riabo bakorema. So tokarora tiga tokire ntocha gotamerwa ng'a nintwe twachi kobadisturb ase bakorema riteng'o riabo. Inche nkagenda gokora emeremo ase omwaka oyomo oetire korwa omwaka oria. Abanto baminto tiga mbatebie ekeene tinana korora korwa nyiborwa buna abanto bakogotomera chimessage bagogotomera amang'ana abapastor bagontomera chisermon na ebibungo abande bakorekodi ebinto ebionsi ebi ebinde narigirie omonto consultant tokombari toche korosia egetabu. Abanto bakombori ng'a otakoirana gocha igaa tiga amang'ana ya emeremo eywo ogokora airana gocha naende orusie esati buna kwaruseti na egoti na osusure egasi nka. Bono mbabori iga abanto baminto nabo motagete nchitige emeremo eria ng'irane gocha ndusie esati basi bono mwang'ere ribaga abangwana bari bang'ete egasi inche mbairanerie ebinto biabo na oboronge ekiagera omonto akoire egasi nkere na riruba rigiya mbatebi ng'a bwa mwabo abanto baseito mbang'aneti mbuya mono tiga nche nchigosikora egasi ase ito naende kana korema yaino igaa. Eria kabere egento mwabere mokombori kere engaki korwa chimessage echio chionsi pi Matiang'i ngochore obwatanane na abanto bande mokwanane na ebisaku binde Kenya na abarai ba Gusii motorae togende esabari mbana mwambori igo. Bono nainche tiga mbabori igo ntayari more kombwati sing'ende enchera. Bono ninwe ngosaba ribaga ekiagera ninwe abanene mokong'a ribaga naende nkobaeresa ande buna more abanene. Emeremo eywo mogontebia wakubwa wa kuandika watu kwa hiyo kazi ni nyinyi, na kitambulisho yako na kadi yako ya. Hiyo sio kazi unaweza kwenda ujitangaze huko eti mimi nimepewa kazi. Hiyo ni kazi unapewa na wananchi nyinyi. Nje bono mwatagete ntebe ng'a ntayarende erinde muruo mumanye kobanga buna mokondika. Bono nekwanire nche bweka omonyene Pointi ibere ngokorera amang'ana aya nechipointi echibere nechi igo ntagete kobasaba ribaga okwana abanto bonsi bategererete. Will you allow me na munipee ruhusa niongee na Wakenya kutoka kaunti zote za Kenya? Mtanipea nafasi hiyo? Nkwane na abanto bonsi korwa Kenya torore buna toragenie ense yaito bosio. Epointi y'omwerio.
Korera abanto baminto iga mbanchete buna momaete kianda gia ikomi na gasi teri mechando esende inche neba mbotuko gose mogaso gasi timbwati problem nero. Abantu baminto, we tuko na shida. Yeah, I want to tell you this because I know when there are challenges in a country such as we have now, and we have many challenges, let us not pretend we have serious challenges. We can very easily be tempted to turn against each other, we start beating each other, to be divided and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you, my fellow citizens, tafadhali ninawaomba, tusipoteze imani. Let us not lose hope in our country. Tukae na imani, we are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tufix hiyo maneno, hii nchi yetu iwe sawa sawa. Tumekubaliana? Mimi nawashukuru sana, tushikane sisi wote pamoja, tuende safari hii, tushike kadi ya kura, tupige kura, tukae na amani na upendo. Sababu si this time round tutatafuta hii kitu na mkono wa kushoto ili tuende polepole, tushike hapo. Mungu na wabariki, asante.